Taka maradhi haya toke katika moyo wako ni mambo mawili, ilmun wa amal. Kitu cha kwanza ilmu, ujue. Ujue nini? Ujijue wewe ni nani, asili yako nini. Kwa ufupi, taarifu ya mwanadamu, min turabin ala turabin ila turab. Mwanadamu atokana na udongo, sahihi yaishi juu ya udongo na kesho atarudishwa katika udongo akishafariki. Udongo mwisho wako udongo, watakabar kwa kitu gani? Ukishajijua wewe asili yako ni nini, huwezi kuwa na kibri. Moja katika watu wazima wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anapita njiani, akazuiwa na maaskari, akaambiwa ngojea, rudi huku nyuma, kuna mfalme anakuja, watakikana uondoke njiani, njia iwe ni yake peke yake. Akamwambia tariku yasauni wa yasau, njia nitosha mimi na yeye. Nishafika nusu ya njia, mtaka kuregesha nyuma, nitaendelea, njia tutosha sote, mimi nitapita naye atapita. Wakamwonea haya yule mtu mzima, wakamwacha. Akifika mbele anakutana na yule mfalme. Yule mfalme amwambia, mbona hujaondoka kwenye njia wewe? Ukampisha mfalme apite. Amwambia at-tariqu yasauni wa yasau, njia nitosha mimi na yeye. Yule bwana akamwambia, atadri man ana? Lugha tunazozitumia mara nyingi, mtu akwambia wanijua mimi nani? Wewe shehe wacheza na mimi, wanijua mimi nani? Si ndio lugha tunazozitumia? Wajua mimi nani? Yule bwana amwambia, atadri man ana? Wajua mimi nani? Akamwambia nakujua vizuri sana. Ehe, ni nani? Amwambia, awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa baina dhalika tahmilu al'adhara. Sema nakujua vizuri sana. Ehe, ni nani? Asema mwanzo wako ulikuwa ni tone chafu. Tone chafu ndio ulikuwa ni mwanzo wako, na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka. Ukifariki kama leo, watu wakikuacha tu siku mbili tatu utaanza kutoa harufu. Asema wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na kati ya kuwa ni nutfa mpaka kuwa mzoga, hapo katikati ukiwa unaishi katika hii ardhi, tahmilu al'adhara, unabeba uchafu, watembea na uchafu ndani ya tumbo lako, alafu unatakabar. Sungeiwacha utumbo, ungeuacha nyumbani basi kwanza, watembea nao alafu unatakabar. Ndo Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa akisema, miskin ibn Adam, miskin ibn Adam taqtuluhu ash-sharqa wa tuntinuhu al-arqa wa tulimuhu al-baqa. Asema maskini sana hu mwanadamu dhaifu, taktuluhu ash-sharqa, akipaliwa tuna chakula aweza kufa, chakula kikikusakama kooni unaweza kufa haswa. Asema watuntinuhu al-arqa, na jasho linamtoa harufu mbaya. Shekhe, kama si deodorant na body spray, utatembea njiani ushikiwe pua na watu wote. Jasho la kufanya wanuka. Watulimuhu albaqqa, na kunguni anamuuma, anampa maumivu. Kukiwa na kunguni mmoja tu katika godoro hulali usiku mzima shekhe, ni kujikuna tu. Na baada ya yote hayo tatakabar, unatakabar, unatakabar na kitu gani? Kwa hivyo ilmu kwanza, ujijue wewe ni nani. Ndio mmoja katika salaf alisema, mwanadamu unatakabar vipi na umepita katika njia ya mkojo mara mbili? Njia ya mkojo mara mbili, alafu unatakabar bado. Bwana mmoja anaeleza kisa chake, asema nikiwa natembea njiani, asema akanipita mtu dhaifu, nguo zake chafu chafu na nini. Basi asema ndani ya moyo wangu tu nikamdharau yule mtu. Mtu gani huyu wa duni, hana maana. Asema Mwenyezi Mungu akataka kunipa darsa, likawa kuna jiwe pale mbele yangu likanitega, jiwe dogo tu wallahi. Asema lilinitega nikitahamaki, niko chini, uso wangu uko katika mchanga. Asema nikafahamu kwa Mwenyezi Mungu ananipa darsa kuniambia kuwa wewe umeumbwa na huu mchanga, unatakabar kwa kitu gani?